Your Excellency, Mheshimiwa Rigathi, you are the Deputy President of the Republic of Kenya. We shall support you. I want to thank you because you have supported the people of Embu. When the appointment of Justin Bedan Muturi akuwe Attorney General na ametoka huku Mbeere ilifika kwa meza, you pushed it. I have evidence. Ulihakikisha amekuwa appointed. Ukaisupport. When the appointment of Njagagua came on the table, akuwe chairman wa Consolidated Bank, I have evidence you supported it. When the appointment of King'ang'i kutoka hapa Mbeere South ilifika, you supported it. When the appointment of Genesio Mugo kutoka hapa Mbeere South ilifika, you supported it. Kwa hivyo sisi, we want to promise you, nao ni wa Mbeere, pande ya juu tuko na Mugo, tuko na Kithinji Kiragu, tuko na Muthathai. You have supported them, Your Excellency. I want to promise you, the people of Embu County, kuma Mutitu nginya Nyaki, tutakushikilia. Na yule ambaye atajaribu kuleta mbara gatagati getu, hatutakubali. It is a great honor kwamba umekuja Mbeere, ambapo kwa miaka mingi walikuwa wamesahaulika. Kana tiguo andu akwa? Na nakwambia, Your Excellency, let me be very honest with you, nimwambie tu ukweli. Mimi nikitafuta kura hapa Mbeere, nilikuwa na shida kubwa sana. Kubwa. Yani nae na thina itetagwa thina. Hawa watu hawakuwa wananiamini kwa sababu yule alikuwa hapo mbeleni kwa miaka 10 hakufika Mbeere. So walikuwa wanashindwa, rua no twamuthura i, ango tokorwo ni akorwo avana wa tocio. But I promised myself that when I'm elected governor of Embu County, I will deliver services to the people of Mbeere as I deliver to anybody else in Embu County. Na nataka kukuambia, I continue to be committed to that agenda. Na nataka kushukuru sana, Your Excellency, the MCAs who were elected in Mbeere. Wengine walikuja na Mbas, wengine wakakuja na Wiper, kuna alikuja na Jubilee, kuna alikuja hata na PNU. Ilikuwa mixed grill ya vyama. But I want to tell you, Your Excellency, those MCAs have done nothing else but support me to ensure we do the things we promised the people of Mbeere. And I want to appreciate all of them because we have done a lot together. Tumefanya mambo ya maji, tumefanya mambo ya earth dams, tunaendelea kufanya mambo ya kumaliza hospitali zile nilikuta hapa Mbeere ambazo zilianzishwa zikaachwa bila kumalizika for 10 years, almost 25 of them. Zote ukienda sasa hivi, Your Excellency, we are moving on to completing them and opening all of them. Your Excellency, tume upgrade Kiritiri Hospital ikuwe level 4, and currently we are working on the mortuary, we are working on the X-ray department. We are going to put money to renovate that hospital so that it can give good services to the people of Mbeere.